Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli lakini na kwa vitendo, kwa kujitahidi kuacha maasi, kuacha yale makatazo ambayo tunakatazwa kuto kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tujitahidi kufanya ibada, ibada zikiwemo ibada za sala, kufunga, kutoa kwa ajili ya Allah pamoja na ibada nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tutakapofanya mambo hayo, basi tutakuwa na sisi ni miongoni mwa watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo kwa uwezo wa Allah biidhnillahi alkarim, tutazungumzia mada au suala la imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yale yote ambayo Allah anataka tuyaamini, ikiwemo kuamini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kukaa tukikumbushana kuhusiana na swala zima la ibada, ikiwemo swala la imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msingi katika Uislamu. Ni kwamba amali mbalimbali ili ziweze kukubalika, basi ndugu zangu Waislamu, kwanza inaangaliwa hiyo imani. Kwa hiyo imani ni lazima iwe madhubuti. Na imani inakuja vipi ndugu zangu Waislamu? Ni pale ambapo watu wanamwamini Allah na kwamba yale yote wanayoyafanya yanatarajia kuwa Allah ndiye mlipaji. Kuna siku watakwenda kukutana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaamini, wanamwamini Allah na wanaiamini siku ya mwisho, na wanayamini yale ambayo yameletwa na mitume wao. Kwa sisi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutakapofanya hivyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo amali nyingine sasa zinafuata, baada ya kuwa na umadhubuti wa imani kwamba kheri shari zote zinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, halikufiki wewe jambo lolote isipokuwa jambo hilo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshaliandika. Na ndugu zangu Waislamu, kinyume na hivyo ni kwamba mtu atakayekosa imani ya kumwamini Allah, basi malipo yake ni moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah atuepushe na huo moto. Kwa hiyo ili tufanye amali na amali hizo zikubalike, jambo la msingi la kwanza ni kuwa na imani madhubuti juu ya Allah na yale ambayo Allah ametutaka tuyaamini. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema kwenye Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wale waliokufuru watapata adhabu iliyo kali. Ndugu zangu Waislamu, watu waliokufuru ni kwamba wao walimkataa Allah, kwenye imani hawamo, ndio maana ya kukufuru. Kwa hiyo wamemkataa Allah. Na hapa baadhi ya watu ambao wanamkufuru Allah wakiambiwa nyinyi ni makafiri wanakuwa wakali sana. Lakini maana ya ukafiri au maana ya kafiri ni mtu ambaye amemkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameondoka kwenye imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale yote ambayo yeye ameyaridhia kuwa yaaminiwe. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii ambaye anakataa tamko la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi huyo tayari ni kafiri. Hiyo ndiyo maana ya ukafiri kwa mujibu ya Uislamu. Kwa hiyo haiwezi kupingika kwa sababu hayo ni maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo makafiri watakuwa na adhabu iliyo kali. Allah ameshawaonya, anawaonya kwenye Qur'an. Allah anawaonya kwenye Qur'an ya kwamba alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wanayo adhabu iliyo kali. Walladhina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa ajrun kabir, ama wale ambao wamemwamini Allah wakajengeka na imani madhubuti juu ya Allah na yale ambayo Allah amewataka wao wayaamini, basi watu wa namna kama hii wakafuatisha na amali zilizo nzuri ikiwemo sala, basi Allah anawabashiria, anawapa bishara njema ya kwamba watapata msamaha, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watapata msamaha na ujira ulio mkubwa. Tunamwomba Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaopata ujira huo mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, malipo ya watu watakaoingia kwenye janna ni malipo ya watu ambao wamemwamini Allah pasipo na kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunamwamini Allah pasipo na kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo kama kuna watu wana imani ya kwamba kuna mambo mengine yanaweza kuwasaidia kwenye dunia hii kinyume na Allah, basi waondoke huko, watoke huko, bali waone ya kwamba maradhi, ugonjwa, shida, raha, starehe zote zimetokana na Allah, na kwamba Allah ndiye peke yake wa kumwelekea kutuondoshea zile shida, na neema wa kumuomba ni Allah wa kutuletea neema hizo, na sio kuingia kwenye masuala ya kumshirikisha Allah. Ndugu zangu Waislamu, watu siku ya Kiyama hawa makafiri waliomkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wanaelezewa kwenye Qur'an namna watakavyofikiwa na majuto, majuto makubwa. Kwa hiyo watakuwa ni wenye kulaumiana wao kwa wao. Allah anasema kwenye Qur'an, walau tara idhi dhalimuna mawqufuhum inda rabbihim, na lau ungeona wale makafiri, walau tara idhi dhalimuna, wale madhalimu ambao ndio hao makafiri, mawqufuhum inda rabbihim, pindi watakaposimamishwa mbele ya Mola wao. Mawqufuhum inda rabbihim yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhi alqawl, watakuwa wakirejeshana baadhi yao kwa baadhi, yani watakuwa wanarejeshana maneno, wanajibizana. Yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, wale madhaifu watawaambia wale wenye nguvu au wakubwa wao. Yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, watawaambia kwamba lau kama sio nyinyi basi sisi tungekuwa ni Waislamu, tungekuwa ni miongoni mwa wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni majuto ndugu zangu Waislamu ya watu ambao walikosa kumwamini Allah, haki ya kumwamini Allah. Allah anasema walau tara idhi dhalimuna mawqufuhum yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhi alqawl, watakuwa wanarejeshezana kauli baadhi yao kwa baadhi. Kwa hiyo kauli hizo watakazozisema wale madhaifu ndio watawaambia wakuu wao. Yani kuna watu ambao wao ndio wapotoshaji na kuwaelekeza wenzao kwenye batili, kwenye ukafiri, kwenye shirki, kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wale wadogo wale ndio watawaambia, au madhaifu watawaambia wakubwa wao. Yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, sisi tungekuwa Waislamu lau kama sio nyinyi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa majuto ya watu watakaoingia kwenye moto wa Jahannam, watu ambao hawakumwamini Allah haki ya kumwamini. Leo ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu wanakimbilia kwa waganga na kwamba waganga ndio tiba ya matatizo yao. Wanaona kwamba suluhisho la shida na tabu zao na yale mahitajio yao basi ni kwenda kwa waganga. Sasa wale wakuu waganga na watu wengine ambao waliwapotosha wenzao, nao watasema kuwajibu wale ambao walikuwa wakiwapotosha au wale ambao walipotoshwa walipokuwa duniani. Qala alladhina istakbaru lilladhina stud'ifu, watasema wale waliotakabbar, wale waliozidi hasa kwenye ukafiri. Qala alladhina istakbaru lilladhina stud'ifu, watasema kuambia wale madhaifu, wale wadogo wao, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, hivi sisi ndiyo tumekupotosheni nyinyi. Anahnu sadadnakum, hivi sisi tulikuzuilieni nyinyi, anil huda ba'da idh ja'akum, juu ya uongofu baada ya kuwa umeshakujilieni nyinyi. Bal kuntum mujrimin, bali nyewe wenyewe mlikuwa waovu.
Wenye wenu mlikuwa waovu, mlikuwa mnatafuta wenye wenu hayo mambo ya ukafiri, hayo mambo ya ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nao watajipapatua kuwarejeshezea kauli kwamba ninyi wenye wenu mlikuwa waovu tangu hapo mwanzo, ndio maana na nyinyi tulipokuambieni mkufuru mkakufuru. Lakini ni kwamba wenye wao kabla ya kuwaendea hao wakubwa, basi tayari ni wapotofu. Ndio majibu watakayowajibu, na ndio uhalisia ulivyo. Ni kwamba wewe yule kiongozi au mkuu sio sababu ya kukupotosha wewe. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin, bali wenye wenu mlikuwa ni waovu. Kwa hiyo wewe haja kushikilia silaha ya kwa umkafiri Allah, umkufuru Allah, lakini mtu anakwenda kumkufuru Allah kwa matamanio yake mwenyewe tu, kwa matakwa yake mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Kiyama nao watawakatalia, watakataa, ijapokuwa na wao wataleta hoja kwamba nyinyi ndio mliokuwa mkitufanyia vitimbi ili sisi tuingie kwenye ukafiri. Allah anaendelea kuwaelezea hawa watu watakavyokuwa wakirudishiana maneno kwa kusema, waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, watasema madhaifu kuambia wale wakuu, bal makru llaili wan nahar, bali vitimbi vya usiku na mchana mlivyokuwa mkivifanya duniani. Nyinyi mlikuwa mkifanya kila aina ya vitimbi, vitimbi ambavyo vilituchochea na sisi tukaingia kwenye huo ukafiri, kumkufuru Allah. Bal makru llaili wan nahari idh ta'murunana an nakfura billah, mlipokuwa mkituamrisha nyinyi kwamba tumkufuru Allah, wanaj'ala lahu andada, na tumfanyie Allah washirika waungu wengine kinyume na Allah. Kwa hiyo mtu anaenda kwa mganga akiambiwa ya kwamba weye ukivaa herinzi basi ndiyo dawa yako. Wapo baadhi ya watu. Kwa hiyo wanamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala washirika, na baadhi ya waganga ndio wanayachomoa yale maradhi. Yaani ye mwenyewe ndio anawasababisha watu, mtu anaenda pale anafanyiwa matibabu, lakini baada ya muda anachokoronywa tena mashetani yale arudi pale kwa kutarajia kuwa apate pesa. Ndugu zangu Waislamu, wapo baadhi ya watu wanafanya amali kama hiyo. Kwa hiyo ndio atawaambia kwamba mlikuwa nyinyi mkifanya vitimbi vya kutufanyia sisi, mtuingize kwenye hayo mambo ambayo sio. Inawezekana pengine kwa mfano watu kwenye madrasa, watu wataumwa, watachagawa, kumbe kuna watu wakuu wa yale mambo ambao wanasababisha uchagavu kwenye ile madrasa. Ndugu zangu Waislamu, yale yanafanywa na baadhi ya watu miongoni mwetu, kwamba ile shetani, kuna watu wana kauli wanasema kwamba adui kiumbe ni mbaya zaidi kuliko adui shetani. Maana huyu adui kiumbe ndiye anayepasababisha pahali pakachafuka na pakaharibika, kiasi ambacho sasa watu wanaona hawana suluhisho jingine isipokuwa warudi kwa wale wale. Baadhi yao wana act au wanafanya kazi kama ndio watengenezaji, lakini kumbe ndio wao wameshaharibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah ndio anawaelezea hawa jamaa ya kwamba nyinyi mlikuwa mkifanya vitimbi mlipokuweko duniani. Bal makru laili wan nahari idh ta'murunana an nakfura billah, mlikuwa mkifanya vitimbi mchana usiku, usiku mchana, ili mradi tumkufuru Allah. Wanaj'ala lahu andada, na tumfanyie Allah washirika. Wa asaru nadamata lamma ra'au al'adhaba, lakini baada ya kuona adhabu wataficha yale majuto ambayo walikuwa wakiyafanya. Kila mmoja atanyamaza asiseme ukweli ambao walikuwa wakiufanya duniani. Yale majuto walikuwa wakiyafanya, kwa nini tulimkufuru Allah? Basi wataficha. Allah anasema waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tutajalia minyororo kwenye shingo za hawa ambao wamemkufuru Allah. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, tutajalia makongwa ya minyororo kwenye mashingo ya hawa ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hivi watalipwa kinyume na ambayo wao waliyafanya. Kwa hiyo jambo la mwanzo ndugu zangu Waislamu, katika Uislamu ni shahada, kumshuhudia hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, pasipo na kumshirikisha na chochote. Tutakapofanya hivyo, ndiyo sababu ya Allah kuturidhia na kutuepushia na hali ya majuto kama ambayo itawakuta watu ambao wamemkufuru Allah.
Watu ambao wamemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye ana haki ya kuabudiwa na kutiiwa peke yake, Allah ambaye ana haki ya kuabudiwa pasipo na kushirikishwa na chochote. Ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa tunazungumzia suala la kumwamini Allah, imani juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya kumwamini Allah kwamba kuna siku watu watalipwa juu ya yale ambayo walikuwa wanayafanya duniani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni vyema kila mmoja aangalie kwamba yale anayoyafanya yasije yakamtoa katika imani ya kumwamini Allah. Yale mambo mtu anayoyafanya yasije yakamtoa katika imani ya Uislamu. Maana mtu matendo yake yanaweza yakaporomosha yakamtoa katika ile imani ya la ilaha illa Allah, hata kama tamko hili anakuwa ni mwenye kulitamka, lakini kwa sababu ya amali anazozifanya basi kapelekea ile kalma ya la ilaha illa Allah kwake yeye ikawa haina nafasi. Ndugu zangu Waislamu, Allah amesema kwenye Qur'an kuwaelezea waumini ni nani kwa kusema ya kwamba innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika ya waumini ni wale waliomwamini Allah na mtume wake. Haki ya kumwamini Allah, thumma lam yartabu, kisha asiwe na shaka juu ya kumwamini Allah, wasiwe na shaka juu ya kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana shaka ya kwamba yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya haki. Qur'ani ambayo amekuja nayo ni Qur'ani, jambo hili ni jambo la haki. Kitabu hichi ni cha haki na ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawana shaka wao kwamba kuna siku watakutana na Allah. Na ndio maana wale waliokuwa wanamhofu Allah, wanamuogopa Allah na kujua kwamba kuna siku atakwenda kulipwa mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila kwenye maasi anajitahidi kuyaacha maasi hayo, anakimbilia kufanya amali njema, ikiwemo miongoni mwa amali hizo ni swala la sala. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wanapigania jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wanapigania jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu badala ya kupigania jihadi, kuipigania dini ya Allah ije juu, wao ndio wanapigania shetani apande juu. Fikra zao ni namna gani shetani atapata nguvu kwenye dunia hii, ni namna gani maasi ndiyo yatapata nguvu zaidi na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu hao. Sisi tulichotakiwa ni kutumia mali zetu na nafsi zetu kwa ajili ya Allah. Hao ndio ambao wamemwamini Allah. Wakiambiwa bwana, amrisha watu mema, kataza watu mabaya, basi na yeye yuko tayari katika mambo hayo. Ndio fi sabilillah, katika njia ya Allah. Kwa hiyo wakiambiwa toweni katika njia ya Allah, wako tayari. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, hasara iliyoje ya watu kuwa wanatumia mali zao kwenye mambo ya ulevi, mambo yasiyo ya haki. Wengine wanatumia mali zao kwa masuala ya uzinifu. Wengine wanatumia mali zao kwa kucheza michezo ya kamari, kubeti, sijui ndio mambo gani hayo wanayaita. Kuna kila aina ya michezo. Wengine wanatumia pesa zao na mali zao kuvuta mitandao michafu ambayo haifai Muislamu kuangalia. Badala yeye angalau angevuta mitandao ya dini, mawaidha ya ukumbushaji, basi yeye ndo anatumia mali yake katika njia za kibilisi bilisi. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogopeni Allah. Na Allah amewasifu hawa waumini kwamba ni wale ambao wanapigania dini ya Allah. Hao ndio waumini. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Kwa hiyo mkweli ni yule ambaye anasimama kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasimama kwa ajili ya kumwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiambiwa jambo hili halifai, anasikia. Sio ukaidi, ndugu zangu Waislamu. Ukaidi hautotufikisha pahali pazuri na mwisho utatufikisha katika mambo mabaya. Lakini sifa nyingine ya waumini hawa, ndugu zangu Waislamu, Allah akawaelezea innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini ni wale ambao anapotajwa Allah basi nyoyo zao zinakuwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa aya za Allah basi wao imani inaongezekea. Kuna wengine wanatia huku na wanatoa huku, yani karibu wanazikataa aya za Allah. Allah amesema hivi na mtume amesema hivi, basi mwingine anaweza akasema hata pengine ni uongo hasa, kwa sababu hajamwamini Allah haki ya kumwamini pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zinaposomwa za aya za Allah tunatakiwa tutii na nyoyo zinatakiwa ziongezeke imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Allah haki ya kumtegemea. Kheri shari zao wanazokabiliana nazo, basi wanaelewa ya kwamba hizo zote zinatokana na Allah, na hakuna atakayetunusuru na mabalaa ya duniani na ya akhera isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka Allah kutuangamiza sisi, basi kwake yeye ni jambo dogo tu. Na haya yanakuja baada ya watu kumwasi Allah, watu kujisahau kwenye taa ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kumwabudu Allah haki ya kumwabudu, lakini pasipo na kumshirikisha na chochote, kwa sababu shirki ni miongoni mwa madhambi makubwa kabisa. Dhambi nambari moja ambalo Allah anatukasirikia zaidi kuliko madhambi yote basi ni kumshirikisha Allah. Na haya hasa zaidi kwa watu ambao wamepata bahati au wamepata haiba ya Uislamu. Watu wamepata haiba ya Uislamu halafu wakajisahau, wakauacha Uislamu wao, wakaingia kwenye ukafiri na ushirikina. Ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Allah asitujalie kuwa miongoni mwa watu watakaopotea kuingia kwenye ukafiri na ushirikina. Basi tujitahidini ndugu zangu Waislamu kwa kufanya amali njema na kujiepusha na maasi, ili tuweze kupata radhi za Allah tukiwa duniani na huko akhera. Tunamuomba Allah.